Mfinanga mwanangu, mkeo amerudi tena, amekuja na mjomba wake. Mjomba wake ameniuliza maneno mengi sana kuhusu mwanawe kurudi nyumbani kwao, lakini mimi sikumwambia kitu chochote kile. Ninachokushauri, usimuulize kitu chochote mke wako kuhusu kuondoka. Amani nyingine itakuja baadaye.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Na sikutaka kumfuata mke wangu nyumbani kwao kwa sababu nilitegemea lazima atarudi tu. Kwa hiyo nimekusikiliza na nimekuelewa. Nitafanya kama unavyotaka.
Mama,
Abe mwanangu.
naenda sokoni.
Aya, sawa.
Mume wangu natoka mara moja ila sitachelewa kurudi.
Sawa. Kama sio yeye.
Lolo! Lolo! Hebu njoo kwanza hapa.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Hivyo wewe hii tabia utaiacha lini?
Aya Ashura,
Tabia gani sasa mama?
Hii kufuli yako kila siku kifua unaiacha huko huko chooni. Chumba una? Kaka yako yupo hapa. Anaiona kufuli yako. Saa zingine anaweza kuamanisha au akafikiria ya kwangu. Unanizalilisha.
Sasa mama ukianika chumbani nachelewa kukauka.
Sasa ndio uweke huku. Kukauka huko una moja tu, na wakati nyekundu unayo, ya bluu unayo, nyeusi, nyeupe, kila rangi. Unavaaga kwa wakati mmoja.
Odi, odi.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura
Ndugu yangu,
Naam.
huyo.
una uhakika hapa ndo anapokaa huyo kijana?
Ndio, na uhakika anaishi hapa, na pia huyo unayemwona huyo ndio mama yake.
Mama, shikamoo.
Marahaba. Vipi babangu, asubuhi asubuhi tu hapa na mapema. Watu wataje maji usoni hatuja nawa. Kulikoni?
Samani sana kwanza mama. Mama, hapa kuna tatizo.
Tatizo gani?
Huyu hapa ni kijana ambaye naishi naye mtaa mmoja. Sasa huyu kijana alikuja jana na mwanao. Mwanao namuita si Ududu yule. Ehe, alikuja naye nyumbani. Sasa huyu amekuja naye nyumbani akaniambia hivi kwamba huyo kijana ana shida na pesa. Umeona? Anahitaji kutafuta pesa, na wazo limetoka kwa huyu kwamba kwa sababu mimi nipo na sina mishe yote siku ya jana, akaamua mlete kwangu, sawa, ili nimpe kifaa changu cha kazi, yani pikipiki.
Wadogo, mbona sielewi pikipiki yenyewe napata au sipati? Maana tangu muda ule namuona naifutafuta tu hapa pikipiki safi, lakini bwana anaendelea kuifutafuta. Huu vipi huu?
Utapata kuwa na amani.
Ndugu yangu,
Naam.
naomba nikuulize swali zuri tu. Una uhakika nikimpa huyu pikipiki tarudi hapa ndani?
Kuwa na amani, huyu ndugu yetu.
Hii kwani una hofu na mimi? Oya, niko ntawa hapa mtaani mwanangu, mi kila mtu ananijua. Mi nani asonijua hapa? Ulizia hapa kichwa ududu, nani asonijua? Oya, mi nimekuja kwako kuomba jombo kwa sababu nina shida yangu ya minne tu. Yaani hapa nikienda kufosi load nini na jombo ili hapa ili mimi minne napata na nakupa ganji na wewe. Pikipiki yako narudisha. Kwani shida iko wapi mzee? Mbona loya hivi?
Alafu ndugu yangu, mtu ana behave hivi, yani ana behave kama vile analazimisha mimi kutoa hii mali yangu. Ndio maana mimi nataka nikuulize kwa mara nyingine, una uhakika kweli nikimpa huyu pikipiki itarudi hapa ndani?
Kuwa na amani, niamini mimi.
Au sikia. Wewe kama uniamini mwanangu, shika kapelo ile hapa, nigie funguo. Shika kapelo, mimi sinalikuta kwako, shika kapelo.
Umeona matatizo haya? Umesikia? Mimi siwezi ukafanisha kofia yako na pikipiki yangu. Hebu vaa nani? Vaa kofia yako. Sasa nisikilize. Mimi pikipiki nawapa, sawa? Umenielewa? Ila saa 3 kamili. Saa 3 kamili. Nasisitiza, saa 3 kamili nataka pikipiki yangu ije humu ndani.
Mkifanya ujinga, mimi nimevurugika. Kichwa changu ni dish. Sipendi upumbavu, unanijua. Sawa? Pikipiki nawapa.
Huyu jamaa kavu kweli, usema nini? Nakupa lift hadi hapo kati. Lete funguo fast.
Ikabidi nimpe pikipiki kwa dhamana ya huyu. Si umenielewa? Sasa makubaliano yetu yakawa hivi. Saa 3 usiku naitaka pikipiki yangu.
Jamani, huyu kichwa dudu tangu lini kuwa bodaboda? Eti wewe,
Mimi sijai kumuona anaendesha bodaboda.
hebu nenda kamwangaliege huko ndani.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Mimi hata sijamuona chumbani kwake.
Kanichukulia simu yangu kwanza nimpigie. Kakata. Yule akili zake anazijua mwenye, amekata. Sasa akiharibiki kitu hapa. Naona pengine kalala kwa biba mayutiai. Alivyoiona hii simu yangu kaogopa.
Sasa mama nisikilize. Huyo mwanao alale kwa mayutiai, asilale kwa mayutiai. Ninachotaka ni pikipiki yangu. Sawa? Kama yuko huko mbali na wewe ni mzazi wake anakata simu, manake kuna jambo analitafuta juu yangu.
Sasa ukileta gaziba kama hiyo unanikosea, mlikopeana. Mimi nilikuwa shahidi.
Mimi naomba msaada, manake hapa nahitaji kusaidiwa.
Sasa kukusaidia si ndio hivyo nakupeleka kwa mayutiai. We baba vipi? Unanijua vizuri mimi?
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Ah, twende.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Bro, samahani mara moja. Samahani ndugu. Kuna rafiki yangu mmoja anaishi hapa mtaani. Na ni muda sana toka nimeondoka hapa. Na nilivyorudi yani mazingira yamenichanganya kabisa. Sasa nilitaka unisaidie kama unapafahamu nyumbani kwao unielekeze.
Ndugu yangu, labda ungenionyesha picha yake, labda huenda naweza kumfahamu.
Ah, okay. Yeah.
Da. Mwanangu huyu hata simjui mwanangu, hata simfahamu hata.
Bahati.
We nani?
Acha ujinga bwana. Mimi Shakila, umesahau tumesoma wote Temeke.
Shakira?
Wewe tulisoma wote wewe Temeke na ulikuwa na rafiki yako yule nani? Waidi bwana, mlikuwa mnakaa huku nyuma kabisa, afu ulikuwa unatembea na Teresia rafiki yangu mimi.
Ah! Waidi! Shakira? Wewe ndio yule anaishi kile utongozwa na mwalimu.
Umeanza sasa, hebu acha mambo yako naye bwana.
Ah! Vipi maneno haya, mbona unafanya nini hapa?
Mimi nakaa hapo tu mbele. Hapo msikitini hapo kuna msikiti wa machungwa kama unaujua. Haya, na wewe umefuata nini mtaani kwetu?
Shakira, ni huwezi kuamini. Mimi nakaa hapo. Pale unaona ile nyumba pale ile. Ukishuka kidogo tu bondeni pale. Pale ndo magetoni pale.
Hapo bondeni ndo tunapochumbaga mboga za majani kila siku, huwezi amini.
Ah. Basi kama unakaa hapo twenzetu nikapaone.
Twende.
Moyo wangu umelizika kukuchagua kimwana we uliombika, sina haja tena kwa malaya sitwadahika, kwani malaya wanachojali wao ni pesa. Nini he Rabia, mbona unanitesa? Shija silalie usiku mimi na wewe seka, hona nakonda nafsi yangu inafezeheka, na waza mengi huko nyuma tulipotoka, raha sipati najihisi mimi nateseka, nafanya mchanganuo lakini sielewi kisa nini. He Rabia, mbona unanitesa? Kama unitaki si bora uniambie kabisa.
Sikiza hani, naomba si yetu pendane, uswajali wanafiki wanachotaka tutengane. Mengo ashanizushia na mpenzi mwingine ti wewe wa kuzugia, nahitaji towane ili mihuni tadia, nitakupenda mi cheki navyokuwa pia na sitokutenga mi mpaka mwisho wa dunia na sitobadili nia, nafsi yangu inakuwa pia.
Mke wangu.
Oh, mume wangu.
Nani huyo?
Mume wangu huyu hapo, huyu anaitwa Bahati, ni rafiki yangu, nilisomaga naye huko kipindi cha nyuma. Bahati, huyu ni mume wangu. Pale nilishindwa kukwambia kwamba mimi tayari nimeshaolewa, lakini huyu ndo mume wangu wa ndoa kabisa, na hapo ninapoishi ndo naishi na mume wangu. Kwa hiyo mume wangu tuna ugeni.
Oh, karibu.
Afu jamaa ujue nimemfananisha huyo. Unakumbuka pale ulipita nilikuwa naongea na jamaa fulani hivi mweusi mweusi. Alikuwa anamuulizia.
Ananiulizia mimi?
Anakuulizia wewe tena akanionyesha picha yako kwenye simu yake ndugu yangu.
Kwanza huyo mtu yukoje?
Sijui alikuwa amevaa t-shirt nyeusi. T-shirt nyeusi afu kijaketi cha blue. Mrefu sio mrefu, yupo size ya kati. Afu ana midevu devu hivi. Mweusi hivi, yani shoti fulani hivi.
Umekutana naye wapi?
Hapo kati hapo mitaa kati hapo.
Ah, sawa. Huyo atakuwa Fred huyo. Huyo Itinda pamoja Chamazi. Ah, nishamkumbuka bwana, haina shida, nitawasiliana naye kwenye simu, nitampigia simu baadaye. Basi tuende nyumbani.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Odi! Maiti ai!
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Mwaneni huyu. Hataki hata kuitikia hodi. Napiga kelele, anakuja taratibu kwa vile hiyo ulioweka bichi. Umejiona umefika mtoto wa mjini, si ndio? Eti ya kuoe mwanangu. Mtoto huyo nimemtoa kwenye paja. Sikumzaa. Haya. Sina lingine mimi hapa, wala sina mjadala na mtu. We nuna mpaka upasuke. Nitolee mwanangu ndani.
Ha? Mpaka niitikie hodi, kwani si nimekuja? Unataka niitikie ndani humo nikiitikia majini? Sasa hivi kuna majini wanakuja kupiga hodi, uitikie uchukue sauti yako. Alafu kuna sehemu gani labda iliyoandikwa kwamba mdogo ndo aanze kumsalimia mkubwa? Hata wewe pia unaweza kunianza kunisalimia mimi na mimi nikaitikia.
Hayo ndo maswali yako. Kwa vile mimi sitaki maswali mengi, uniwezi kwa maswali. Ila mimi nimekuja na shida zangu. Nitolee mwanangu humo ndani. Aliyotafutiwa akili hata wanawake wengine kuwaona na kufuata wewe.
Hayupo humu ndani.
Sasa kaenda wapi? Na huku mimi nikimwona kimya anakujaga huku. Baba, huku ndo nilitegemea.
Kwani vipi, kuna tatizo?
Wewe ndo UTI.
Ndo mimi.
Sasa nisikilize. Huyo bwana wako amechukua pikipiki yangu jana. Yaani jana mida ya saa 6 hivi. Na aletwa na huyu. Huyu hapa mimi ni ndugu yangu kabisa, yaani tunaishi mtaa mmoja. Sawa? Amechukua pikipiki yangu akidai kwamba anaenda kutafutia pesa. Kwa sababu mimi nilikuwa sina issue yoyote jana, ikabidi tu nimpe. Sina muamini huyu. Sasa mpaka saa hizi tunaongea hivi, sijaletewa pikipiki wala sina taarifa yoyote kutoka kwa huyo bwana wako.
Ah, na ndio maana kichwa ududu alikuwa anaongelea safari ya kwenda Sauzi.
Kwenda Sauzi? Ngoja kwanza nitafute. Hapokei. Sasa nakuomba Pengine simu yako atapokea. Mpigie kwanza mwanangu.
Halo.
Penzi paja tia neno usutwe. Penzi wangu mauti hai umenikumbuka?
Upo wapi?
Hapa ninavyokuambia nipo zangu Mtwara, nashuka zangu Msumbiji, naingia zangu South Africa.
La ilaha illallah. Mtume Muhammad, nimesikia Yesu. Nipe kwanza hiyo simu. Kichwa dudu.
Nani mwenzangu?
Mimi hapa mama yako Ashura Kiuno.
Ah, bi mkubwa.
Mbona upokei simu zangu?
Yaani bi mkubwa, mimi sikutaka kukutia mapepe, nimekusurprise. Yaani mguu wa kutoka umeombewa, nimeenda zangu South Africa kutafuta maisha.
Haya, pikipiki ya watu hiyo umesurprise. Sawa, nimekubali. Ehe. Umeshaondoka, pikipiki ya watu umechukua. Mimi umeniweka kwenye lengo gani? We Mungu umeniua.
Ah, bi mkubwa kaza bwana, vitu vingine nini kunitia nuksi? Mimi naenda zangu kutafuta. Alafu sikia, pikipiki mimi nimeiuza. Nikirudi ndo nitailipa.
Hebu lete niongee na huyo dudu. Halo. Wewe mbona unanichanganya?
Na mimi amenichanganya vile vile hapa, sijui niende huku.
Mimi ndamwambia mama. Amekaa ataona. Sasa wewe ndo nani? Wewe ndo mke wake.
We, mkewe nani? Mama yake huyo sawa. Mimi sio mkewe, mimi tu kichwa dua alikuwa bwanangu na sasa hivi tushaachana, sasa hivi ex wangu, sawa? Isiwe tatizo tena kumpigia simu hapa ndo ikawa janga linikutie mimi. Nenda kwa mamake.
Mbona unanivuruga akili? Hapo umesikia? Wewe mamake ndio mzaa huyo mdudu. Mimi nataka pikipiki yangu, nataka pikipiki yangu. Ninachotaka ni pikipiki yangu. Si umenielewa? Na wewe mdhamini, ninachotaka ni pikipiki. Sasa nisikilizeni, nyie wote nawapeleka polisi.
Siendi polisi. Utakwenda wewe na huyo mdhamini wako. Wakati mnapeana mimi nilikuwepo. We vipi? Unanionaje? Mimi ndo Ashura Kiuno, mtoto wa 2000. Haya niambie. Mfunga yule mdhamini. Sasa sikiliza baba nikwambie. Hata sisi wanawake tukienda kukopa mikopo, yule mdhamini anayedhamini yule ndo anayechukuliwa.
Wewe si ndio uliyemzaa huyo mdudu? Na wewe si ndio unayemlaza huyo mume wako huyo mdudu? Na wewe si ndio mdhamini? Sasa subirieni.
Weka mote. Fanya haraka tuondoke bwana, tunachelewa.
Nakuja mama. Wewe naye sasa gubu. Halafu sasa mama nakuomba ongea na mkweo vizuri, tusije tukaanza kupigizana makelele mkatuona wa ajabu. Matabia ya kufua nguo zangu za ndani alafu anazianika ndani, mimi sitaki. Nitakuja kupata bakteria bure, anianikie nje zipate jua zikauke vizuri.
Sasa hizo habari mimi zinanihusu nini? Tuondoke bwana.
Ah, twende.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Ah, mama. Samahani bwana, nimesahau simu yangu. Ngoja kwanza nikachukue.
Oh, na wewe fanya haraka tuondoke kule, polisi wanatusubiri sisi. Sisi tukichelewa kufika kule, alafu tena atakuwa mengine.
We Bahati, mbona umesimama? Twende.
Hapa ndo nyumbani.
Tushafika.
Bwana Shakira, siku nyingine bwana.
Mama, kuna shida gani? Kwani mimi mwanamke kusema nikiingia ndani naenda kupaka poda huko? Nachukua simu naondoka. Hii.
Ngoja nikufuate huko huko, maana ukienda huko utachelewa wewe.
Yaani nimewakuta na mtu barabarani, umenitambulisha vizuri tu kwamba mume wangu huyu ni rafiki yangu, nimesoma naye. Anataka akapajua nyumbani. Tumekuja hata nyumbani kwenyewe hajafika, mtu kaishia huko. Oh, mimi nimepaona nyumbani narudi. Hiyo make sense kweli? Ina make sense?
Sasa mimi ningejuaje jamani, wakati tupo wote tumekuja nafika hapa naondoka, mimi nimlazimishe?
Wewe Shakira, usitaki kunipanda kichwani Shakira. Usitaki kunivaa kichwani Shakira.
Oho! Haya. Kushachangamka tayari. Mama, unaona kengele zako hizo? Zishaanza kupiga makelele.
Kumbe mmesharudi. Asa kufika na kufika tu makelele. Haya kumekucha tena.
Ah, mama huyu mke wangu anazingua bwana. Unajua mama nimekutana naye barabarani huko. Alikuwa na mshikaji fulani tu akanitambulisha kwamba mume wangu huyu hapa rafiki yangu, nimesoma naye.
Anataka akapaone nyumbani. Tumekuja mgeni mwenyewe kaishia hapo mama. Kwamba mimi oh nishapaona nyumbani nimerudi. Hivi wewe unaelewa nini hapo mama? Uone kama anachanganya mafaili. Wewe unaelewa nini hapo?
We, shtuka. Huyu huku alikorudi huenda alikuwa kashatafuta bwana. Hilo bwana kashalipata, anataka sasa alionyesha hapa nyumbani, siku yoyote likitaka kuja lije tu. Kaka, utakuja kuchimbiwa.
Na mimi Shakila.
Wewe bwana naye acha kumsikiza kaka kwa akili yana, ona mbona yuko sawa muda wote.
Wewe, nani ana akili? Nitakubabua makofi sasa hivi mbele ya mume wako.
Basi.
Hapa kumekucha, kumekucha tena nyewe watoto. Umerudi tena upya?
Wewe nikatisha nini wewe? Muone choko lile kama mwiko.
Ah, naye kachukua hiyo simu yako haraka tuwahi polisi huko.
Akufundisha adabu hawa wajifunze jinsi ya kuishi na watu.
Twende tena huko huu gubu naye. Hey.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Mke wangu, mbona umechelewa sana kutoka chooni mpaka nikatamani kulala? Ulikuwa unafanya nini muda wote?
Ushaanza gubu tena. Yaani nachooni tena nilikuwa nafanya nini kweli? Haya, nilikuwa naoga.
Oh, nimeuliza tu. Sema kwa mjomba kidogo umerudi umewakawaka mke wangu.
Haya, basi tulale.
Mke wangu, kulala tena?
Kwa hiyo unataka tukeshe au?
Nisikilize basi mke wangu. Unajua ni muda mrefu umetoka nyumbani hapa. Sawa, umerudi, unajua kabisa kuna vitu ambavyo mimi nitavihitaji kutoka kwa mke wangu. Lakini nashangaa wewe umetoka kuoga sasa hivi tena unataka kulala. Na maana hujanimisi?
Yaani mume wangu sasa hivi tu umetoka kunisifia sijui nimetoka kwa mjomba nimenenepa kwa sababu tu nilikuwa natulia. Yaani leo tu kufika na kufika unataka tendo. Hebu niache nipumzike bwana, kwanza mimi nimetoka na safari.
Mke wangu, wetu mnyema,
Nini?
amka kwanza. Umesikia chochote huko?
Kusikia nini?
Sawa. Huyu mkeo sikarudi leo. Tayari washaanza mizozo. Kwa kwani usikii?
Sasa mimi ananusu nini?
Sasa hapa sina mimi tegemea unyanyuke hapa sasa ukakianzisha huko. Tushamisi makelele humu ndani, maana kumepoa. Uenda kule kakitimbulishe, uchangamke.
Ha? Afu kwa mwanaume pungwe. Mbona akili eh? Yaani mimi najua unanyaosha hapa unataka unyumba. Kwa mambo yako ya kijinga. Sasa kama wao wanagombana si wao tu.
Mimi mwenyewe tu unaona kumeboeka sana. Tungekiwasha hapa sasa hivi. Ningewacha leo mgombane, afu baadaye nije niwachanishe. Ila sasa tuachane nayo. Yale makelele yao tufanye ndo sabufa. Alafu situpige mambo yetu. Kuna semaje?
Kamote. Kama hutaki unyumba naomba uniache nipumzike.
Ni matumaini yangu kila mara ufurahi kama unavyonikung'uta, kama unavyoitumia pesa. Siwezi kukusumbua kwenye maisha yako. Lengo langu kurudi kwako ni kwamba hatukumaliza mazungumzo yetu na wala hatukufanya makubaliano yoyote. Mara baada ya siku ya kwanza tumeongea, nilikwambia nyota yako na nilikwambia bahati yako. Ulifurahia na kuogopa pia. Uliona miujiza kwenye maisha yako. Kwa sasa mimi ni rafiki yako. Laiti kama nisingelikuwa rafiki, basi nisingelikubali kuwa kwenye maisha yako, kwa sababu mimi ni Shati. Kwa sasa umeshanitumia na mimi nahitaji nianze kukutumia. Namaanisha ninachokisema kwamba lazima na wewe utumike, na hata huko ulikonitoa naye alikuwa hanatumika. Mimi Shati nitakuwa na mambo kadhaa ya wewe kunifanyia. Labda nianze na jambo la kwanza, na ndilo muhimu sana kwangu, ili wewe uendelee kunikung'uta na uendelee kupata fedha zaidi na zaidi. Baada ya kukwambia jambo hilo na wewe kulifanya jambo hilo na kunitii jambo hilo, utakuwa unanikung'uta mara 10 kwa siku. Naam. Na kila ukinikung'uta mara moja, nitakuwa na kupatia 20,000. Mengineyo utajiongeza. Sasa naenda kwenye jambo langu la muhimu ili nikutimizie hayo unayoyatamani kwenye moyo wako. Usiishi tena maisha ya kunyanyasika. Huko tayari?
Ndio. Unaweza ukaniambia.
Kila siku ifikapo saa 7:30 ni lazima mimi Shati nikutane na mke wako kimwili.
Eh?
Hiyo sio ombi, ni amri.
Kilangako nimekomoka leo, nimekosa pa kuegama. Silaha yangu mkono, wenzangu wanashoka leo, penzi naligawanya. Oh, ah, Ashura, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, wanamwita Ashura huyo. Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura,